Kwa sababu ukiangalia msimu uliopita chupili chupili akamata nafasi ya tatu. Sasa kija kuangalia Yanga safari tumezamilia. Yaani pale sio kwenda kuchukua kombe kuboresha kile kikosi au pamoja na ule uongozi kuboresha. Yaani nafasi ya pili kwa sababu wasipofanya vile baba nafasi ya tano yake safari hii. Kwa sababu ukiangalia namba moja kabisa anayejulikana ni Yanga bingwa sijui elewana sijui. Nafasi ya pili namuona yule nani Singida Black Star kule baba wako na Gamondi kule. Nafasi ya pili hiyo. Nafasi ya tatu baba Mbeya City kawaka mpaka nalipuka huko. Nafasi ya nne namuona yule nani yule Azam mfunga madishi namuona yumo yule. Kwa hiyo nafasi ya tano mtoto wa muda asipojiangalia bila kurudisha kina Babla, ngoma hiyo mwanangu leo safari ilikuwa nafasi ya tano. Sasa kutokana na boresha boresha kidogo anaweza akatetea nafasi yake.
Ila akizingua ikamfikia nafasi ya tano.
Yaani akizingua kama sipoleta akina Babla wala kakaa vizuri, kaka nafasi ya tano hiyo kaka. Baba Mbeya City karudi huko wa moto kaka. Ukiangalia yule Gamondi wa moto, ingawa Azam yule anafungua anadundwa dundwa sana nani kule Rwanda kule. Lakini huwezi kujua, unaweza kukuta na dundwa dundwa kule kwenye mechi zile za kirafiki zile, lakini akija kwenye ligi kuu mwanangu anachange ujue. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi ndio maana akaamua bora ajiboreshe kabisa kwenye benchi la ufundi, uongozi mzima, ili mradi atetee nafasi ya pili. Vinginevyo kaka, lakini kwenye ubingwa sawa kaka.
Lakini ukija kuangalia kwenye hilo swala la ubingwa wasahau, ukija kuangalia nao pia unakwambia kwamba sasa hivi ubaya ubwela part 1 imeisha, wanakuja na ubaya ubwela part 2. Nafikiri mtaweza mkachomoka nyie ubingwa, nafikiri unaweza kauacha Simba hivi hivi.
Ubaya?
Ubwela part 2.
Ubaya ubwela. Kwanza sio ubaya ubwela, ubaya ubwete. Hawana timu wale watoto wale nakwambia. Yaani ukizungumzia kikosi bora mpaka sasa hivi Yanga. Bingwa wa nchini nani? Yanga. Yaani sisi Tanzania tuna mpinzani. Yaani sisi mpinzani wetu labda haja tutikise tikise labda Singida Black Star sijui wale nani wale Tabora wale. Lakini mtoto wa Mudi sasa ndio maana nimekwambia hii ya tunapiga kichwani hai imewaingia kaka. Na ndio maana mpaka sasa hivi nakwambia ukitaka kujua kabisa imewaingia kichwani angalia kwanza wanavyoitana. Na sisi tunasema naam, endeleeni kuitana itana ili mradi mboreshe benchi la ufundi, lakini nafasi ya kwanza muipati.
Kwa ubaya ubwela itofanya kazi dhidi ya piga kichwani.
Haitafanya kazi. Kwanza mpaka sasa hivi ubaya ubwela ubaya ubwete sasa hivi shapotea kaka. Kuna ubaya ubwete utoke wapi kaka? Kuna ubaya ubwete sasa hivi kaka? Itoke wapi kwanza? Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi. Alafu naomba kaniangalizie jezi zangu. Mbona kama sizioni hivi nimeziacha wapi kwanza? Eti nimeziacha wapi kwanza?
Yeah. Hizo nzuri chape. Oh, ushapita nazo.
Sijajua au pale nilipokuwa nakunywa soda.
Ah, basi pale pale soda.
Basi nilipokuwa nakunywa soda. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi msimu 2024 25, 25 26. Watoto wa Mudi wawe chonjo chonjo kweli kweli sisi. Kwa sababu hiyo tarehe ngapi? Tarehe 16. Yaani tunaposema kwamba tunakwenda kupiga kichwani, tunakwenda kupiga kichwani kweli kweli kaka, hatuna masiala ujue. Na ndio maana nawaambia wananchi wote Tanzania bara Afrika Mashariki na Kati, waje kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukamfumue za kichwa na tutamfumua kweli kweli.
Nyundo linamuhusu.
Nimekwambia hili nyundo kaka, hili linaitwa Bigigama aka Fatuma, hili lazima likamnyoe mtoto wa Mudi. Tunaposema hatuna huruma, kama tungekuwa tuna huruma itakuwa tumuonee huruma kwenye mechi ile ya tarehe ngapi? Tarehe 10 na tarehe 25. Lakini unaona tumekwenda tumemnyoa pale mpaka wamesusa medali zenyewe. Kwa hiyo tarehe 16 tunakwenda kuendeleza wimbi la ushindi. Ukitaka kujua hii biashara nani, watoto mna mpaka rafiki zangu wale kina Allen Limo Benedict Lotto Alisante Mayala kule Mayunga walivyoiona hii kwamba tunapiga kichwani, wakamwambia baba rais wote Tanzania. Bana, hii kweli mtoto wa Mudi atoka. Mtoto wa Mudi akinifunga tarehe 16. Una maana mavazi nilovaaga mimi. Kaka ukinisaula mavazi yangu mama ukosi milioni kama 12. Kwa hiyo mtoto wa Mudi akinifunga mimi tarehe 16, naomba nisaule uondoke na nguo zangu zote mtoto wa Mudi mechi atoki kaki na ndo
Ah. Ah, hiyo namaanisha zote bolo.
nimekwambia mimi mtoto wa Mudi amenifunga mimi pale. Ameondoka na kombe la Golden Leaf. Wanisaule nguo zangu zote asepe nazo mtoto wa Mudi achomoki kaka. Anakwenda kutokea wapi kaka? Kwa pila lile bovu wapi anakwenda kutokea wapi?
Si hapo hapo. Ndio kiwango chao.
Nimekwambia mtoto wa Mudi atoki kaka, anakwenda kuchomokea wapi kaka? Na ndio maana nimekwambia hii ya ubaya ubwela ishakufa. Sasa hivi habari ya mjini ni tunakwenda kushusha kichwani. Na ndio maana naamua kujihami mpaka sasa hivi. Na hivi TFF kule tayari washasema kwamba hii ngoma haina kusandana, hakuna kubadilisha tarehe. Ukitaka kujua kabisa safari hata TFF wenyewe kwanza imeshawakaa kichwani ile ya tuliosemaga kwamba tucheze. Angalia jana si juzi Karia rais wa TFF, unakumbuka amesemaje pale? Anakwambia mwamuzi yoyote atakaye boronga 2025 26 anakaa benchi msimu mzima huu. Kwa hiyo waamuzi wenyewe wataingia uwanjani wakiwa wanajua kabisa kuna nyundo la bosi wao kwenda kuwashukia.
Ya. Sawa.
Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi siku ya tarehe 16 wasije kaleta timu uwanjani akajua tuna ile mambo ya sare sare. Mechi haina sare mpaka moja ngoke, mpaka moja atoke, tunaondoka na kombe la gone. Yaani siku ya tarehe 12 kwenye wiki ya mwananchi tunakwenda kucelebrate tu. Ila mechi kamili tarehe 16.
Maana ukija kuangalia kwa kauli mliokuja nayo kwamba tunapiga kichwani kummaliza moja kwa moja, Ni kama kauli nzito kwa upande fulani. Ukiangalia katika mechi zote ambazo mmemfunga kwa mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, kwa magoli mlikuwa mmefunga magoli mengi ni magoli 5, ndivyo. Kwa sasa hivi sasa upiga kichwani, nafikiri ni chini ya 5 au kuna kuongezeka fulani kwenye hiyo piga kichwani.
Kama slogan tuliokuwa tumekuja nayo kwamba tunagusa tunaachia tunakwenda kwao, mtu kalambwa tano mpaka uwanjani anakimbia.
Kuua kabisa hiyo.
Sasa tumekwenda hii kwamba tunakwenda kumshindilia mtu nyundo za kichwa. Wewe unafikiri kinachokwenda kutokea hapo ni nini? Ni mauaji ya halaiki. Na ndio maana mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kashaona yeye ili balaa ili tena ili. Kwenda kama gusa achia twende kwao. Watu walikuwa mpaka wanakimbia uwanjani. Je, tarehe 16 tunaenda kumshindia na nyundo na Big Ama. Na ndio maana mimi nawaambia hatutaki tuongee sana na wewe hii kusema tunaenda kumshindilia mtu kichwani. Kwa hiyo sasa tukutane tarehe 16. Sasa nauliza kichwa gani? Tukutane tarehe 16. Mimi tayari niko na Big Ama ili hapa. Sasa baada ya kumbonda tarehe 16, baada ya kumdufua tarehe 16, tuambia sasa hicho kichwa tuko tukimaanisha ndio hicho tulichokubonda leo. Nimekwambia hiyo mechi tarehe 16 mtoto wa Mudi atoki kaka, anakwenda kutokea wapi? Tarehe 2024 25 huo ulikuwa ni mtoli. Minyama minyama yenyewe tarehe 16 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 kaka, mtoto wa Mudi achomoki kaka.
Utani umeenda mbali kwenye hiyo piga kichwani tu. Watani wako sasa hivi wanaendeleza utani wao ya kwamba wanaendelea kula vifurushi. Sasa sijajua vifurushi vinamaanisha kitu gani. Wanakwambia wanaandaa vichwa.
Wanakula karanga, wanakula nini nazi, wanakula si mihogo. Sasa hiyo mihogo na nazi zitakwenda kuwatapika pale tarehe 16. Unajua mpira wa kisasa sasa hivi mtu achongi sana. Sasa tarehe 16 sasa unajua watoto mmoja wanatangulizaga sana mdomo kabla mpira. Sasa ule mdomo unakwenda kuwapoza. So wanasema amesajili. Tumemwona yule nani na jana katupia goli kule, ingawa mimi Taifa Stars nimemshangilia yule nani yule Selemani we mwanafunzi kafeli.
Selemani Mwalimu.
Kwa hiyo tarehe 16 yule sile mwanafunzi yule ndo kwenda kumueleza yule tarehe 16. Tarehe 16 atatueleza ni kwa nini.
Wakwambia ndo muuaje, ukiachana na Soa atacheza, lakini Selemani Mwalimu yupo.
Nimekwambia hivi hamna cha mwalimu mle mwanafunzi kaka.
Anakuja kuwafundisha jinsi ya kutoboa magoli.
Hana maajabu. Jana yenyewe kakutana timu yenyewe ile nani wale wa Kongo wa Brazzaville wale wabovu wale. Sasa yule nimemshangilia jana kwa kusawazisha kwa sababu mimi mwenyewe ni Mtanzania mwenye ndio ya Kitanzania na mimi napenda tushinde game mwisho wa siku ikashindikanika. Sasa ile sare alivyosawazisha ile goli Watanzania wamefurahi. Sasa tunakwenda kwenye ligi kuu Tanzania bara wote wakunyumba baba. Nikiwa kama rais wa Tanzania, mechi imeshaisha, mashabiki wa Yanga kata tiketi tarehe 12 twende wiki ya wananchi, kata tiketi twende kwenye ngao ya jamii, mtoto wa Mudi hiyo mechi atoki.
Kwani Mzee Tobo kinachokuaminisha, kinachokutia jeuri wewe mpaka unaona kwamba hii mechi kama kawaida mnaenda kumdufua mtu ni kitu gani?
Tarehe 16 najiamini kutokana na uongozi uliokuwa bora, wachezaji wako bora, wachezaji wenyewe wanajua kuipambania nembo ya klabu. Ukiangalia kwa watoto wa Mudi pale wachezaji wote wa mikopo. Kwa sababu ile timu itakuja kwa siku moja mambo ya kuitwa sijui mitoto wa Mudi sijui nani itakuja kufa, watakuwa wanaitwa vikoba aka Sakosi, kwa sababu wachezaji kama hao nilikueleza kama kina nani akina Selemani wamekuja kwa njia ya vikoba, sijui wale nani wamekuja kina Mpanzu wamekuja kwa njia ya vikoba. Sasa unakwenda kukutana na miamba iliyosajiliwa imekula kandarasi ya kutosha. Angalia Mzize kakataa ofa kule kapewa gari BMW. Sasa unafikiri Mzize kwa staili ile amekataa kula na amua. Sasa yule ana uchungu kuendelea kutetea nembo ya klabu. Angekuwa mtu mwingine angeshaondoka kaka. Kwa hiyo tarehe 16 anakwenda kukutana na timu ya Sakosi na timu ambayo tumesajili wachezaji wanajua kuipambania nembo ya klabu, na ndio maana nawaambia sisi hatuchongi sana, waache wachonge chonge. Unajua siku zote daktari anakuambia ukimwona mtu anachonga chonga sana na anarusha sana miguu, huyo ana dalili zote za kufa. Sasa kufa kwenye tarehe 16 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5, kesho kutwa hapa kaka. Mtoto mmoja anakwenda kuchomokea wapi kaka?
Achomoki.
Kwa timu lile bovu lile anakwenda.
Tusimuone akichomoka.
Nimekwambia hivi akitoka siku hiyo amechukua kombe pale pale kwa Mkapa, amebeba nini ngao ya jamii. Kaka, wanisaule nguo zangu hizo asepe nazo kaka, mtoto mmoja aende kuchomoka hiyo mechi kaka.
Wamekula wenyewe vifurushi vya kutosha.
Nimekwambia wale vifurushi sijui vya mitandao yote sijui minne, lakini tarehe 16 watatueleza Misri walienda kuogelea mara, maana nasikia juzi wamerudi na kimbenyeko. Sasa hiyo tarehe 16 watatueleza hivi kwa nini mlienda Misri kwenda kuogelea kwenye vidimbwi kule. Kaka, hiyo mechi hatoki kaka, anakwenda kutokea wapi kaka?
Na wataeleza. Wapo mlangoni.
Nimekwambia mlangoni mlango guna, yani kwenye mechi tarehe 16 hata kwenye tundu la sindano watu wachomoka, watoto wa Mudi wanakwenda kutokea wapi kaka? Kwa mechi gani?
Yapo hiyo hiyo.
Kwa mechi gani wale watoto? Ipi watokee wapi kaka? Tarehe waandishi wa habari tarehe 16 mtakuwepo pale.
Na kibonde wao.
Njooni mshuhudie mauaji ya halaiki inapomgaragaza mtoto wa Mode.
Na kuna mauaji kule.
Hamna timu ya kunishinde pale. Nimekwambia tunakwenda kuwapiga na mabomu ya atomiki. Hata Rafiki zangu akina Ale nilimwa beki tatu.
Sio nyundo tu, hadi mabomu.
Nimekwambia hivi, nimekwambia tuna mabomu ya atomic mtoto wa Mudi, ndio maana naambia tulikuwa tunamshambulia kiunoni, kwenye mbavu pamoja na miguuni. Tumeona haliziki bado ana hema, bado anatweta. Sasa tarehe 16 wakwenda kumkanda. Ili ashindwe hata kuhema, ili 2025, 26, 27 awe na adabu. Kwanza angekuwa mtu mwingine mwenye adabu zake. Kwa kipigo tulichomdondoshia mara tano mfululizo, asingekuwa na mdomo tena wa kuleta chupili chupili, angekuwa amekaa kimya.
Timu imejengeka sasa hivi wanakuambia kuja ku.
Je, timu imejengeka wapi? La wao hujasikia kocha wao Fadlu kwa anakuambia amesajili kocha huko lakini bado striker, hujamsikia Fadlu kule. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na timu ambayo tarehe 16 kwamba pamoja na kusajili kocha, si laini za simu, si laini gani?
Nimemsikia.
Pamoja na kusajili kwao kote, lakini kwa upande wa striker bado.